Badilisha mtazamo wako wa mfumo wa maisha. Kwa kawaida watu tunakutana na kushirikiana nao kwenye maisha yetu ni watu waliovutwa nasi. Sisi tulivyo, ambavyo kupitia watu hao hao ndio unapata taswira kuwa wewe ni mtu wa aina gani. Tunapata wapenzi wa hovyo hovyo kwa kuwa sisi wenyewe ni wa hovyo hovyo. Tunapata wapenzi wasio waaminifu kwa kuwa tunajiweka katika mazingira ya kutoaminika. Tunapata wapenzi wa kutumia na kutuacha kwa kuwa tumejiweka katika mtazamo wa kutumiwa na kuachwa. Sisi tunavyojiweka ndivyo tunavyowavutia watu wa karibu yetu. Kabla ya kuweka masharti yako ya mpenzi umtakaye, kwanza unatakiwa ujiangalie wewe mwenyewe kuwa unaendana na sifa hizo. Mfumo wako wa maisha unawavutia watu wa hivyo au watu wa aina hiyo. Utakuja kugundua kuwa hata wewe mwenyewe haufanani na hilo unalolitaka. Sasa utapataje kitu usichofanana nacho? Ndege wafananao huruka pamoja. Unatakiwa kwanza ubadilike ili watu wazuri waje kwenye maisha yako. Rahisisha mahitaji yako. Katika ulimwengu wa wanyama na roho hakuna mkamilifu kati yetu. Kwa hiyo ni vigumu kumpata mtu mwenye sifa zote unazozitaka wewe, kwa kuwa hukushiriki hata chembe kwenye uumbaji huo. Hata wewe mwenyewe una mapungufu yako, tena pengine ni makubwa sana, isipokuwa waungwana. Kwa kuwa unawajua au wanajua kuwa hakuna mkamilifu, wanaamua kukuvumilia. Weka mahitaji yako machache na yale ya msingi. Watu wadumu kwenye mahusiano si kwa kuwa ni wakamilifu, bali kwa uvumilivu na kusameheana. Toka katika ulimwengu wa fikra, pambana na hali halisi. Watu wengi wamejijengea taswira nzuri za mahusiano katika ulimwengu wa kufikirika. Taswira nzuri walizozijengea ni kuishi nazo, ni ngumu kuziweka katika hali ya kawaida, kwa kuwa nafsi zao zina matarajio makubwa kupita ukweli ambao upo mezani kwao. Matokeo ya watu hao ni kubadilisha wenzi kila mara, kwani wanapambana kuulizisha ulimwengu wa nafsi na wala si ukweli uhalisia wa maisha yao. Ndio hao unakuja kuona anakwambia, nataka mwanamme awe mrefu kidogo, mweusi kidogo, awe na vibonyeo kwenye mashavu na awe na kifua kilichojengwa kimazoezi, wenyewe wanasema six pack. Wanaume nao utawasikia, nataka mwanamke mwenye urefu wa wastani, awe na umbo namba 8, maziwa yaliyojaa vyema kifuani na awe neema za Allah. Kwa kawaida hayo ni maelezo yanayotoa taswira ya kupendeza, lakini katika ulimwengu halisi ni ngumu kukidhi matakwa za hisia zao au hisia hizo. Kuwa na subira. Unachotakiwa kufanya, kuwa na subira. Wahenga walinena kuwa subira huvuta heri. Wakati mwingine mambo mazuri yanachelewa kutufikia, kwani siku zote mambo hayawezi kuwa kwa jinsi tunayoyataka sisi. Kwa hiyo unapaswa kuwa na subira. Wengi wamejikuta wamegeukia kwenye maumivu makali ya moyo baada ya kukosa subira na ukweli wa maisha yao. Wakati mwingine subira kidogo tu inaweza ikatuokoa na majanga makubwa sana. Siku hizi imekuwa sio jambo la ajabu kuona amekutana na mwanamke leo na leo leo wakaenda kufanya ngono na kesho yake wanatangaza ndoa. Sasa sijui utakuwa ndo aina gani kama sio kituko. Hayo lazima tuyatafakari na tuangalie ni jinsi gani tunaweza kubadilisha maisha yetu. Hakuna mkamilifu katika maisha ya leo wala ya jana wala ya kesho. Sisi sote duniani tuna mapungufu yetu. Hakika binadamu unatakiwa uishi uhalisia wa maisha yako. Huu ndio uhalisia wangu kwa siku ya leo, na wewe mwenyewe jitathmini na uangalie ni nani mkamilifu katika maisha yako. Basi naomba kwa leo niishie hapa. Tukutane kesho katika ukamilifu mwingine wa mambo mengine. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili kesho tuweze kupata kile tunachokistahili sisi. Binadamu wote tuna kasoro zetu. Asante, usisahau kusubscribe page yetu. Karibu sana.